Mengi yakiwa kutoka mikoani. Uhali gani usiku wa leo mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Vumilia Mwasha. Mfuko wa maendeleo ya kiuchumi wa Kuwait umeipatia serikali ya Tanzania mkopo wa shilingi bilioni 109.96 kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 85.4 kutoka Nyahua mpaka Chaya mkoani Tabora. Mkataba wa makubaliano ya mkopo huo umetiwa saini jijini Dar es Salaam kati ya naibu mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Hamad Al Omari na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, ambao wamesema barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami.
Barabara hii inajengwa na inakamilika na itarahisisha biashara, itarahisisha watu kutoka sehemu zile na nchi jirani kuja Dar es Salaam, lakini sehemu nyingine za nchi yetu.